Huku Kenya, huku Germany, kwa huku Germany tunakulanga food zingine funny funny. Yaani unatoka Kenya ukiwa 1 GB, unafika Germany unakula hizi food zao kidogo kidogo, unachezea pale 10 GB. Yaani food unakula unanona, unaanza kutoa matiti, eh? Kidogo umeanza kuwa mgonjwa mgonjwa nini na nini, eh? Juu ya food za Germany. So ukiwa Germany lazima ufanyange mazoezi like every evening ama morning. So mimi nimetoka kukimbia kiasi. Ona vile nimevaa kinyasa. Unaona? Nakaa Kipchoge Keino. So lazima ukimbie for your own benefits. Health ikuwe fiti, kila kitu ikuwe poa. Hmm? Hata nyinyi unafaa mkimbie, mwanze kukimbia kimbia kidogo. So niko msituni, huku ni msituni huku. Place ya kufanya mazoezi. So mko fresh, mko poa. So kuna kitu nimeona Kenya ati gava inataka kutax content creators. Mazejo, hasi ndio uzuri wa kuwa majuu. Ukiwa majuu you're not being taxed hizo do mingi nini na nini. Juu tuseme kama TikTok inakutax, YouTube inakutax. Wangesema badala ya YouTube kutax pesa ya YouTube nini na nini, hizi ni social media, watax pesa ya endorsement. Like kama umepata endorsement you can be taxed hiyo 15%. Mi sioni ubaya hapo. But msame work hard on TikTok, on YouTube, and then YouTube ikule tax yao. Tena hiyo pesa tu ikiingia tu bank hivi pap, tena inakatwa. So mtaxiwa mara ngapi? Then gava tena kutax. Hizo ni mara ngapi? Hey bro, young content creators mtaumia. Young content creators wenye mna grow bado hamja grow vizuri mtaumia because hiyo ni pesa umestruggle, hauna good equipment nini na nini, but gava inaamua ikutax, unacheki? So why make sense? So shida ni hawa big YouTubers, hawa ma big wig, they always fight online, who has more money, who has this and that. So unaona gava inaona kama mko na pesa nyinyi wote, Chukua msee kama nani, msee kama Njugush na Abel Mutua. I like their banter nini na nini, venye ile kutaniana ile Njugush na Abel, nani ako na gari smart, nani anaendesha gari mzuri, but gava haijuangi hivyo. Gava inajuanga mko na do, mna floss nini na nini. Mtu kama Mulamwah ameweka video mingi online, anakula githeri na ako na over 1 million, anachezea pesa. Mtu kama Eric Omondi, they show off, eh? Yaani Eric Omondi ako na do, anasema mimi niko na pesa, nyinyi hamna pesa. So sisi tunajuanga ni ile ndio wako na do, but gava inaona wewe hii pesa mnachezea lazima itaxiwe. So hata mcomplain aje nini na nini, as long as Amber Ray anasema mimi I use like 300,000 per day, mwalimu ako hapo, lecturer ako hapo, daktari ako hapo, nurse ako hapo, hiyo pesa hata wakasave for one month hawezi pata pesa kama hiyo, unacheki? So mnapata do but mna floss sana na ifai mfloss sana. So mi naona kama big wig au wakuwe taxed, waseme like weke like how much do you earn per month, then from there they can now start taxing. But mkisema mtax kila mtu hivyo, upcoming YouTubers na content creators wataumia. Na Sariteo ndio huyo ako sijui ni Lamu, leo ako Europe, kesho sijui ako wapi. So msee akiangalianga kitu kama hiyo anaona, these guys they have a lot of money to waste and show off. Mtu kama Mike Sonko ako na pesa, nani atamtax? Hata wajuangi hiyo pesa alipata aje. Hata yeye aingie online aseme hii pesa yangu kumbavu, huh? Hamna pesa nini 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 nini, wachaneni na yeye, hamjui pesa yake anapata aje. But upcoming, eh? The small YouTubers wase, hii kitu itawaumiza. Nikiwaumiza nyinyi mtasuffer juu you are spending a lot of time on Uber to go create content, you are spending a lot of money kupanda mat, lunch, spending a lot of money, eh? Kutafuta hao wasee mua like Kioko, Nicholas Kioko.
Jamaa amenunua gari juzi kidogo, ana surprise bibi yake kidogo, sio anafanya nini, anajenga nyumba. So vitu kama hizo zinafanyanga wasee wanaona, ah, hao wasee they have a lot of money to waste. Vitu zingine at least you lay low, like, you have money ndio, but cheza chini, cheza chini, yeah? Si lazima uonyeshe msee umenunua gari mpya, yeah? Umenunua hii munga hivi ndio huyo. Ukicompare life yake one year ago na saa hizi kuna big difference because they show online like we have money, we can do this. People, you ain't shit, man. Nani mwingine naonanga hapo? Kuna Sammy Kioko amejenga nyumba, ni poa, ni poa ya kujengea mama yako nini na nini, but don't floss too much on social media. Mnaumiza wa upcoming content creators. Unapata content creator ako chini, hata hana food, hajui mahali food yake ingine itatoka next, anangoja YouTube imlipe sasa ndio anunue food, alipe nyumba, bed sitter. But nyinyi mko hapo juu mko na endorsement mingi, you floss around, you want to show one another how you get this money. Oga Obinna, he just turned 33 years, amenunua gari ya 6 million cash. We niambie, hata mkulima anafanyanga biashara ya ukulima kupata 6 million cash, hata achange miaka ngapi, atapata lini? So unapatanga mna grow ile enmity, ile msana anaweza tu kuchukia bure juu uko na pesa mingi kumshinda, ama yeye ana struggle sana, ana pesa kama hiyo. 33 year old man uko na 6 million, unatoa pesa wapi? Hmm? Mnatoanga pesa wapi? Sasa gava imeona iwa tax, na mimi side yangu naona heri gava ifanye hivi, itax wasee karibu 5%, hiyo si mbaya. 5% everyone can afford, even the upcoming YouTubers, content creators, they can afford that. They should have like kitu mzuri ile ya kufanya wasee wakuwe taxed accordingly, ile chini ya maji, and then endorsement hizo you can tax, hizo hazina shida. Endorsement haimaanishi hauja struggle sana kwa endorsement, watu wamekuita na kuambia we wanna work with you, so hiyo tax. But pesa ya content creation hiyo ya chini ya maji hiyo, ah, bro, mtu ame struggle. Nyie mjengo create content ni nini? Ni kazi mingi, I know, eh? Ununue kamera, ununue mic, ununue nini, mtu wa mkono bado anataka sasa mwenye ukushikia kamera bado anataka pesa yake hapo ndani, anataka kati yake, na wewe uko tu hapo unaenjoy hapo nini na nini, unataka pesa yake, tunataka tax. So hii Finance Bill 2023, manze jo, inafaa wa review kiasi, some changes zinafaa ziwekwe hapo, at least au majamaa wasiumie. Mimi as a content creator najua. So I'll see you on the next one. Bye bye, subscribe and have an amazing day. See you.